Mambo vipi?
Bado fresh kabisa.
Wazima kabisa?
Tuko poa kabisa.
Kwema?
Poa kabisa.
Mambo yanaenda? Karibuni sana bwana Azam Media.
Tunashukuru sana.
Ndio.
Kiukweli wewe ni miongoni mwa watu ambao wameanzisha safari mpya ya mimi kufika pale ambapo nilikuwa napatamani.
Kweli eh?
Yes.
Ehe.
Goli lako la msimu 2018 kama takana 2017 Simba dhidi ya AS Vita.
Yes.
Ile Chama baba, Chama.
Yaani pale ndo katani huo kwamba sasa narudi kwenye mambo ya journalism.
Yani ilinifungulia dunia na kuamini kwamba kumbe kuna watu wanakipenda hiki kitu na nikikifanya na mimi kama hivi naweza pia kuona watu ambao wanasema that is hii ni kazi ambayo hiyo kumgusa mtu ambaye humuoni na hujui kama unaongea naye anakusikiliza ama hakusikilizi, ila akapata muda wa kukusikiliza.
Ndio.
Amazing.
Nashukuru sana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera mno.
Bwana, na mimi nashukuru kwa sababu nyinyi kile ambacho nimefanya kumbe huko nyuma nilikuwa sijui. Mkakichukua mkakifanyia kazi na nyinyi mmeingia huko. Nawakaribisha na nawapeni sana hongera.
Tunashukuru
Tunafanya kazi ya watu, kazi ya jamii, si ndio eh?
Yeah.
Nashukuru sana. Umesema umependa kile ambacho nimefanya.
Sana sana.
Aha. Hebu nipe kidogo nione kama umechukua japo maalumati hata sekunde 5 6 hivi.
Katikati ya uwanja mwamba wa Lusaka Triple C Chama kanyaga pasi nzuri kule pembeni kwa John Raphael Bocco.
Ndio.
Bocco yuko na mpira ndani ya 18, Bocco yuko na mpira ndani ya ndani vizuri kabisa.
Uko vizuri. Bwana yuko vizuri. Yuko vizuri sana. Niambie.
Hapo mambo yanaenda.
Mambo yanaenda vizuri. Bila shaka nayo kuna kitu kidogo umekichukua.
Ya, kitu ambacho kipende kwa kwako baada ya kutazama mechi yako ile kutangaza vizuri, nikaweza kupata kitu kidogo, ukani-inspire na nikaachana nikafuatilia. Kaniambia bwana, ukitaka kuwa commentator mzuri kitu na nini unasemea, so unakurupuka tu. So nikasema basi meditation na kweli na nashukuru Mwenyezi Mungu na nataka niingie kwenye commentator kama wewe unafanya kazi nzuri sana.
Ase mimi naombea sana, na wanasema unapojifunza kitu na nidhamu kaitanguliza, hakuna ambacho kinakuwa kigumu. Yeah, kwa hiyo napiga mahesabu 2017 18 mpaka leo ni miaka mingi imeenda, takriban miaka uzima na afya huo. Lakini kumbe huko nyuma kuna watu ambao ilikuwa inawasumbua kwenye vichwa kwamba niwe kama ulamaa na mimi nafurahi, na tunasema yote ni kwa ile mipango ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi mkisimamia hapo basi mipango itakwenda. Ile Chama baba Simba Nice Vita Club. Chama anafunga goli dakika za jioni. Wakati natangaza ile mechi, unajua ile goli linafungwa, nilikuwa natafuta neno la Kiswahili nikaona kuna uzito ambao unahitajika pale. Kwa hiyo nikasherehesha na lugha ya Kiarabu. Mpira ulianza kwa Aishi Salum Manula, ukaenda kwa Zana Coulibaly. Zana akampelekea Bocco, Bocco akampa Haruna. Nikaanza pale Haruna baba. Haruna akamwekea Bocco, Bocco akamwekea nani? Haruna akaingia katikati akaupisha ule mpira ukamkuta Chama. Clatous Chota Chama. Nikasema Farhat fi kulli makan, Farhat fil mubarati al-yawm. Yani maana yake ni furaha kila sehemu, furaha katika mchezo wa leo. Simba yusajil goal fi nadi fil mubarati al-yawm fi Benjamin Mkapa. Simba wanafunga goli katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba wanaqualify kwenda hatua ya makundi. Si ndio iko hivyo jamani? Sisahau kwa sababu ni moment kubwa sana. Karibuni sana, niwakaribishe, naombea Mungu mfikie malengo.
Tunashukuru sana. Tunashukuru. Tunashukuru.
UFM.